Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho inshallah kutakuwa na dhow race na kutakuwa na sailing na kutakuwa na itwaje hii kayak na kutakuwa na mashindano ya kanu, si ndio? Basi inshallah sisi tunafurahi sana kwa jambo kama hili na tunamshukuru Bwana Hamisi Maguya, chairman wa KMA, kwa kufanikisha jambo kama hili na kutuchangamsha. Vijana wote wamechangamka na vijana wote wameweza kujumuika kipamoja. Basi hatuna la zaidi la kusema isipokuwa sisi ni furaha, na tunampa pongezi sana bwana kiongozi wetu Hamisi Maguya na ndugu yetu pia rafiki yetu Sheikh wetu Sheikh Muhammad, pia tumpa pongezi kwa sababu yeye kila pakiwa na event basi na yeye pia anajumuika na sisi kwa hali na mali. Kwa hivyo mimi sina mingi ya kusema isipokuwa nitampa ndugu yangu hapa Bwana Kurabu na yeye aongezee mawili matatu inshallah. Inshallah papa, bismillah.
Assalamu alaikum. Sisi alikuwa tunaomba next time watu wa For Jesus nao wapate kucheza boli hapa, isichezwe Nyali. Ikichezwa Nyali na hapa pia tucheze.
Isichezwe Nyali. Yes.
Viwanja kimeketi bure kile pale.
Kweli.
Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya hii event vizuri, na pia nawahimiza maustadhi, yani tusikae nyuma. Hadithi ya Mtume atuhimiza sana, yani tujifundishe kuogelea, tusikae namna tukaangalia watu kuogelea, tujifundisheni. Na haswa sisi watu wa Mombasa ama sisi wa pwani, tusikae tu namna tukifura vitumbo na tukila biriani, la, tuogeleeni, tuondosheni mafuta, eh? Tupate kutoa kazi nzuri ndani ya majumba.
Shukran, barakallahu fik. Asante bwana. Coach,
Alhamdulillah, bismillah rahman rahim. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam ajmain. Alhamdulillah, event imeenda vizuri. Kitu cha muhimu kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa sote tumeingia majini tukatoka salama. Hiyo ndio muhimu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kama mlivyoona wenyewe current ilikuwa kali sana. Kwa hivyo tunatarajia wakati mwingine tukifanya event tufanye event wakati maji yametulia. Lakini tushukuru event imekuwa mzuri, vijana wamejitolea. Wazee, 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 wazee. Kama ustadhi alivyosema, anasema wazee tufanye mazoezi. Wengine wanangojea mpaka mashindano, ikifika mashindano hapa katikati ya bahari wapandishwa kwenye maboti. Usisikie mashindano ukaingia tu. Anza mazoezi kuanzia na leo. Mazoezi ni katika maisha yetu wanadamu. Haswa mambo ya kuogelea, Mtume sala salam anatuhimiza sana. Kwa hivyo Allah Allah jamaa. Wazee mshike na watoto wenu mje nao baharini. Kuna training hapa tumeweka Tuesday mpaka Sunday hapa For Jesus. Monday peke yake off. Kuna madubaa tumeweka baada alfajiri 6:30 mpaka saa 2 kayak. Jumamosi mpaka Alhamis. Kwa hivyo hatuna sababu jamaa, tujitokezeni inshallah. Barakallahu fik.
Vile vile madubaa pia tuna training ya wanaume na wanawake pia kuanzia baada alfajiri mpaka saa 2 na kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30. Karibuni nyote, msikae majumbani, tokeni. Eh? Hakuna dawa ya sukari wala dawa pressure isipokuwa bahari. Karibuni sana.
Labda utugusie kuhusu mikakati mlioipanga kuhakikisha kuwa kumepatikana separation baina ya wanaume na wanawake, kwa sababu ukizungumza hivyo mara nyingi watu wanagutuka wakisikia wanawake na wanaume wako mahali pamoja.
Naam, mikakati tumeweka, kitu cha kwanza mavazi. Yani haturuhusu mavazi ya kukosa adabu, tunaruhusu mavazi ya heshima kwa wanawake na wanaume pia vile vile. Na pia bahari, yani tumewagawanya upande mmoja wanaume, upande mmoja wanawake, na tunafundisha theory na practical, sio practical peke yake. Karibuni sana.
Okay, barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.